Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnahabarika yale mengi ya kimichezo. Nipo na taarifa hapa ambayo imetoka kwa mmoja ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwaambia viongozi pamoja na wanachama kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wanaona kama kuna mind game hivi ambayo Young Africans wamesema hatuchezi, wakaprint ma t-shirt hatuchezi, wakaongezea neno hatuchezi ngo, lakini kuna kama kamfumo hivi ambapo kanatengenezwa ili Simba pengine labda ajue wacheze, alafu mwisho wa siku, siku ya mchezo husika wakafika. Hivi ndivyo ambavyo wengi wanaamini hivyo. Sasa mimi nisiwe msemaji sana wa hili, acha nikupeleke moja kwa moja kukusomea kile ambacho kimejadiliwa huko kwenye mjadala ama kwenye mkutano wa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unadhani Young Africans watagomea mechi ya Juni 15 utakuwa umekosea sana. Young Africans wanajua madhara ya kugomea mchezo kuliko mimi na wewe. Wanajua walisha feli huko kasi na kunanuka kabisa, hakuendeki tena. Wanajua katiba yao inasema nini kuhusu mamlaka ya mpira wa miguu. Walichokifanya ni kubuni slogan ya hatuchezi. Ilikuwa ni katika tu kupunguza hasira za mashabiki kuhoji nini kiliwapeleka huko kasi. Walijua watahojiwa kuhusu matumizi mabaya ya fedha za klabu kwenda kasi, huku akijua watakwenda kuangukia pua. Baada ya kufuja fedha za klabu na kukutana na aibu ya karne huko kasi, na wakijua ni aibu ya wazi mno, ndipo akabuni propaganda ya maagizo ya hatuchezi. Wakaitwa machawa wachache, wakapusha ajenda hii na kweli ikafanikiwa. Kila kona, kila mtu anakuambia hatuchezi, ila imefanikiwa kwa muda, na ipo siku hao hao wanaowaona wajinga na kuwatungia propaganda na maagizo watashtuka usingizini na watahoji mambo ya msingi, watahoji hayo madudu yanayoendelea na mtakosa majibu. Mimi sio mjinga kiasi cha kuamini propaganda na maigizo ya hatuchezi, na kimsingi jeuli hiyo hawana. Watakuja uwanjani na dabi itapigwa pale pale. Kama kuna mtu anaamini hawataleta timu uwanjani, atakuwa anakosea sana. Nipo pale nasubiri nione kama kweli ni wajeuli na wamekuwa wajinga kiasi cha kutojua madhara ya kugomea mchezo. Haya ni maoni na mtazamo wa baadhi yetu sisi wachambuzi, baadhi ya hao watu huko ambao wamejadili kwenye kikao na wakashtukia huu mchezo. Lakini tujue tu kwamba ili Young Africans awe bingwa wa NBC Premier League msimu huu itamlazimu kucheza mechi ya dabi ya tarehe 15, na akicheza lazima atatakiwa kuvuna matokeo mawili, atoe sare ama ashinde. Asipokubali kucheza tarehe 15, basi rasmi bingwa NBC Premier League wa msimu huu atakuwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba mechi zake mbili za kufunga msimu atacheza na timu ambazo tayari zimeshashuka daraja, Kagera Sugar home, alafu Ken Gold away. Je, Young Africans watacheza ama hawatacheza? Simba hawatakiwi kurelax, wafanye maandalizi ya mechi ya dabi kama kawaida. Na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Young Africans tarehe 15 wanachokifanya ni kuhakikisha tu Simba isiwe na maandalizi ya mechi. Pia kuhusu mashabiki wa Simba wasiingie uwanjani. Hapa ipo hivi, Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo, tiketi wanauza wao. Sasa washakaa vikao kuangalia namna gani mashabiki wao watapata tiketi kwa wingi zaidi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Hivyo mpaka kufikia tarehe 14, siku moja kabla ya mechi, watakuwa mashabiki wao wameshakata tiketi kwa wingi sana, maana watatangaza hadharani viingilio vya mchezo, ila kupitia viongozi wa matawi yao ndio watakaohusika upatikanaji wa tiketi kwa mashabiki wao, na hivi ndivyo ambavyo wao wamepanga. Kwa hiyo kama wewe Simba mnabweteka na kusema kwamba Young Africans hawatacheza, basi mnajidanganya. Dabi ipo pale pale. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.